Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, na asante kuchagua Mkulima kuwa jukwaa lako linalokufunza jinsi ya kufanya kilimo biashara. Tissue culture ni mbinu inayotumiwa na watafiti kupata mbegu kwa mimea ambayo huwa ni vigumu kupata mbegu kama vile aloe vera. Aloe vera kwa uzuri na manufaa yake ni mmea ambao umeanza kuadimika. Basi hii leo tutatengeza mbegu ya aloe vera. Karibu kitengo hiki cha Biotech ujionee.
Tissue culture ni teknolojia ambayo unakuza mimea kwa kutumia kipande chochote cha mmea ili upate mbegu ama mmea mzima.
So kile ambacho tunafanya, tunachukua hiyo kipande cha mmea na tunakileta kwa mahabara, laboratory, ambapo tunaipatia kila kitu ambayo mmea inahitaji kule nje, lakini tunaipatia hapa kwa laboratory na kuhakikisha kuwa kuna usafi wa hali ya juu ili kuzuia magonjwa, kuhakikisha mimea ambayo tunapanda itakuwa mimea safi.
Kuna sababu nyingi ambazo hufanya watafiti kutumia mbinu hii ya tissue culture kwa ukuzaji wa mimea.
Sababu moja ni kama kwamba kuna mimea zile ambazo hazina mbegu, kwa hivyo kuzipanda kutumia njia zingine inakuwa ngumu. Alafu pia tunapata kama mmea inataka kuwa extinct, yani ni kama inapotea na tunataka kuirudisha kwa wingi, tunatumia hii njia ya tissue culture ili tukaweze kuwa na mimea hizo kwa wingi kwa wakati mfupi. Kwa vile aloe vera kwa wakati fulani hapo ilikuwa imepotea na mpaka kule KWS walikuwa wanajaribu kuhifadhi. Sasa hii ndio ilikuwa njia moja ya kuwasaidia ili wakaweze kuhifadhi na tukakuwe nazo mingi, kwa sababu hata tunavyojua aloe vera iko na matumizi mengi. Ndio matumizi ni mengi, lakini mmea wenyewe haupatikani. So sisi tunatumia njia ya tissue culture ili tukaweze kuwa na huu mmea kwa wingi itosheleze matumizi yake.
Mimea karibu yote haswa ile ni vigumu kupata mbegu yake, inaweza pandwa ama kutafuta mmea sawia kwa kutumia mbinu hii ya tissue culture. Lakini kabla ya kutumia mbinu hii, lazima ujue kiini chako cha kutumia mbinu hii ni ipi.
Kama unataka kufanya kama biashara, itakuwa vigumu kwenda kwa majirani kuomba ile mbegu iweze kufikisha kama eka 5, 6, 10, itakuwa vigumu. Lakini ukikuja hapa tunaweza kukuambia eka moja unahitaji hizi na hizo zote tunaweza kukupatia. Pia kuna njia za kuimprove mimea. Kwa mfano, nina uhakika mmesikia like fortified potatoes. So ukitaka kuongeza ile madini mpaka uanze na tissue culture. So hasa kitu itakuongoza ni kiini chako, kwa nini unataka kufanya. Lakini ukiangalia kitu kama miembe, vitu kama miembe, ile njia ya grafting iko sawa. So tunaiacha inaendelea na grafting. Lakini pia kuna maybe sababu zingine, maybe unataka kuwe na miembe yenye haina magonjwa fulani. So kama unataka ku eliminate magonjwa fulani, then utaanzia na tissue culture, alafu utatumia teknolojia zenye zitakusaidia kuosha huo mmea, kufanya ukue msafi, hayo magonjwa yasikue ndani.
Kabla ya kuanza kukata mmea, kwanza angalia ule mmea ambao unataka kuufanyia tissue culture. Lazima ule mmea wa awali na mahali unapotaka kutumia ni pasafi ili ujaribu kupunguza magonjwa.
Alafu unapoleta kwa mahabara, kuna steps zile ambazo utapitishia huu mmea kuhakikisha ni msafi, mmea umekuwa msafi. Alafu utaleta kwa hii equipment inaitwa clean bench. Hapa hivi ni kuhakikisha ya kwamba kazi yote ambayo unayofanya pale ni mahali pasafi, kwa sababu unajua magonjwa mengi ambayo yanapata hii mimea ni bacterial ama fungal, na hiyo ndio tunajaribu ku eliminate. Tukisha eliminate tukitumia hizo njia za usafi, tunajua ya kwamba kitu ambacho tunatengeneza ni kisafi. So kile kidude iko na zile visu, zile visu ndio zinakusaidia kuzikatakata. Na hiyo kidude inatumia stima Ambayo iko na beads ndani zenye zinahakikisha hizo visu zimechomeka, sterilization, zimekuwa sterile, ndio ukianza kukata mmea next uko sure ni ziko safi.
Baada ya kumaliza kukatakata, unapeleka ule mmea kwa chumba kiitwacho growth room. Hiki chumba kinaupa mmea mazingira kama yale anahitaji pale nje.
Tunajua mimea zinahitaji jua, so pale kwa growth room tumeprovide environment ambayo inafanana na kule nje. Kuna mwangaza ambao tunajua kila mmea unahitaji light, na hiyo sasa ndio inasaidia hizo mimea kuendelea kumea. Zikishamea baada ya muda fulani, unajua sasa zinatumia mbolea, zile chakula ambayo tunaipatia ni kama mbolea but in chemical forms. So baada ya muda fulani utapata kuwa zimemea na ile chakula imeisha. So ni kama tu pia binadamu, ukiishiwa chakula mpaka pia uongezewe ingine ndio uendelee ku survive. So zikishamaliza chakula tena unarudisha hapa hivi, unatengeneza chakula ingine mpya na unazipatia.
Mmea ukiwa na majani na mizizi, unaweza kupata na kujitengenezea chakula na kusimama wima. Basi, baada ya mmea wako kutoa mizizi na kunawiri pale kwa growth house, unaupeleka kwa greenhouse.
So mmea wako pale kwa growth room ukishapata mizizi, unapeleka kwa greenhouse. Pale ni mahali panaitwa acclimatization chamber, ambapo tunasema huu ni kama mtoto. Mtoto akizaliwa, haumpatii tu chakula cha mtu mkubwa mara moja, anaanza na maziwa. Hasa ile maziwa ni hapa kwa lab. Then pale acclimatization chamber, kwa sababu bado ni mdelicate, mpaka tujaribu kuona, tujaribu sasa tunamzoesha ili aweze kuzoea kule nje. Na hapo sasa ndio bado tunachunguza temperature iko sawa, anahitaji maji mengi, hata ile mchanga ambayo tumempanda ndani tunahakikisha kabisa haina hizo vitu ambazo zinaweza idhuru. Alafu akishatoka pale anapandwa kwa sasa kwa greenhouse pale ambapo ni sawa tu na kule nje kwa shamba. Ndio akipelekwa kule kwa shamba hapati shock, ndio aendelee kumea kama mimea zingine.
Changamoto ya teknolojia hii, iwapo wewe ni mkulima mdogo, ni kupata maabara ya kufanyia hiyo kazi na vifaa vya kutosha na mwafaka. Ndio maana Mercy na wenzake wanatumia kitengo hiki kusaidia wakulima.
Lakini sasa sisi kama university tunaweza hapo ndio tunasaidia wakulima na tunatumia hiyo teknolojia ndio ili wakulima wetu wakasaidike, na pia kupata hiyo labor, skilled labor, kwa sababu hata wewe nikakwambia uanze kufanya hii kazi mwezi mzima, hiyo ni hasara, tunajua tumehesabu hasara, sababu mpaka utrainiwe ndio kitambo zishike, na wewe pia utakuwa umeleta hiyo hasara, lakini sasa inachukua muda. Ndio kwa sababu unapata pia hata unapata kwa maabara mingi ni wanawake, kwa sababu wanawake wako na ile patience na inaweza kuchukua. Unaona kama hapa tunafanya research, by the time upate protocol hata umemaliza miezi na miezi na miezi na miaka. So hiyo by the time upate nini unataka ina kuchukua muda na pia hizo resources na hiyo labor.
Basi swali bado lipo, mbona tuhimize wakulima wapande mbegu safi na kutumia vifaa safi?
Kama si safi, kuna magonjwa na tunataka tupate profit in venture yoyote ambayo tunafanya. So tuseme kama zile ndizi, unataka kupanda ndizi eka 10, utaomba mgomba kwa jirani, zitafika lini? Na hata ukishaomba hawezi jua huyu alikuwa amemaliza miezi 6, huyu alikuwa amemaliza miaka ngapi, miaka ngapi. Lakini ukichukua hapa uko sure hii ni variety fulani, na hii variety fulani ikifika kama after miezi 9 ishatoa. Kwa hivyo pia unaweza calculate soko yako. Lakini hizi za kuombaomba, kama unataka kufanya commercial, basi inakuwa vigumu.